Okay. Yes. Tuko kwa hewa, Khalid Gangana, nipo na Sean Khalifa.
Unyayo wa Kambale na Paparazzi.
Yes, tuko vizuri na leo tuna bahati ya kupata ugeni mstaafu.
Ndio. Yeye ni mkubwa huu.
Yeah. Ni mstaafu. Sasa nataka tupige story enzi zake za utumishi wake.
Ndio.
Yeye ni kanali mstaafu sasa hivi. Isaac Katanda. Mzee, karibu sana.
Nashukuru sana.
Huwa una miss zile saluti za hapa na pale kwa kipindi hiki?
Ni kweli namisi na utumishi hasa. Mimi sikuwa mtu wa masaluti saluti sana, lakini nilikuwa mtu wa utumishi.
Okay. Kwa namna gani ukisema hivyo?
Yaani kwa maana kwamba katika jeshi unaingia kwa sababu mbalimbali. Sasa wengine wanaingia kupata uniform, wengine wanaingia kufuata vyeo, wengine wanaingia kufuata madaraka,
Okay. Wengine sifa tu, mimi ni mwanajeshi.
wengine sifa tu, wengine labda ndugu zake walitangulia kule, lakini mimi niliingia hasa kufuata utumishi
Utumishi. Na hiyo ndio ilikuwa dhamira yako ya mwanzo kabisa, sababu za wewe.
kabisa kabisa.
Na ni nini hasa? Kwa sababu unaweza kuwa ni dhamira, lakini dhamira hiyo inaweza ikawa inaenda kutumikiwa katika sehemu tofauti, lakini ya wewe kwenda jeshi, ambaye alikwambia bana inabidi uende jeshi, ama ni wewe tu tangu ukiwa mtoto ulitamani siku uwe mwanajeshi?
Historia yangu ya kupenda jeshi ni ndefu kidogo, lakini kwa ufupi ni kwamba kazi ambayo nilipenda sana ya kwanza ilikuwa ni ualimu. Lakini baadaye ualimu ukapoteza chachu kwangu.
Kwako.
Na kwa ujumla, kwa sababu nakumbuka hata wakati namaliza darasa la 12, moja ya maswali niliyoulizwa kwenye oro na mwalimu ilikuwa ni kwamba nataka kufanya kazi gani baada ya kumaliza. Kwa hiyo nilipomwambia kwamba nataka kuwa mwalimu, alishangaa. Yeye mwenyewe ni mwalimu, lakini akashangaa kwamba vipi nataka kuwa mwalimu bwana? Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi nafikiri kwamba kazi ya ualimu ni nafasi muhimu sana katika kutumikia nchi. Akaniuliza daktari na mainjinia vipi nao hawatumikii nchi? Nikamwambia umesahau, mainjinia na wengine wote ambao kuwataja madaktari na wengine ni matunda ya kazi nzuri ya ualimu. Basi
Mwalimu.
Kabisa.
alinifukuza wenzangu wakafikiri nimeharibu, kumbe ndio nimepata oksijeni.
Na ulijibu vizuri kweli. Yaani umejibu vizuri.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa chachu ile ilipopoteza, nikawa nafikiria masuala ya haki. Mimi napenda sana haki. Kwa hiyo mwanzoni nilifikiri kwamba nikiingia polisi kuna tasimamia haki vizuri. Sasa rafiki zangu ndio wakaniambia kwamba bwana polisi bwana, vipi bwana, kama umeamua kujitolea kabisa, tujue kwamba umeamua kwa askari, si uende jeshi kuu. Kwa hiyo nikakaa nikatafakari, nikaona kweli nafikiri nikienda jeshini, na sababu mimi ni mtu wa lugha, naweza nikawasaidia. Kwa hiyo nilikwenda kwa mazungumzo yao. Na wakati wetu huendi moja kwa moja ukitokea form 6. Unakwenda JKT, ukishamaliza JKT unaenda kujitolea jeshini kwa miaka 3.
Utabidi ujitolee jeshini kwa miaka 3.
Unapata allowance ile 20,000 ile ya JKT, unaendelea kupata kwa miaka 3. Alafu wanakuangalia nidhamu yako, unafanya kazi zingine zote za kusaidia, wanakuangalia nidhamu yako na mwenendo wako na nini, na kama unafaa basi baada ya miaka 3 ndio wanakupendekeza kwamba unaweza kuajiriwa. Na mimi ndio nilipita huko
Sawa sawa. Ni miaka mingapi umetumikia?
miaka 35.
35.
Ndio.
Na ni hapo hapo. Haukuenda sehemu nyingine.
Kwa ukimaanisha
Yaani kwa sababu kabla ya hapo mtu anaweza akasema nilianza kwanza sehemu fulani, ikabidi niende sehemu fulani, umenielewa?
hapana, mimi nilipata bahati na wenzangu 12, kikundi cha watu 12 tulichukuliwa, tulionekana kwamba tuende tukasomee masuala ya upimaji na ramani. Baada ya kuingia tu jeshini. Kwa hiyo wakaangalia background zetu, kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo kozi yetu ya kwanza kabisa Upimaji na ramani hapo jengo la ardhi ghorofa ya 8 ndio tulikuwa tunasomea pale. Tuliposoma mwaka mmoja tukapata daraja pale la kwanza, na wakati huo ndio vita inaanza. Kwa hiyo sisi watu wa ramani kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba askari walioko mbele kule wanapata ramani bila vita ya Uganda.
Vita gani hii?
Wanapata ramani na mahitaji mengine ya ramani bila matatizo.
Kumbe hawa ndio waliokuwepo kwenye vita ya Uganda na tukashinda. Unaambiwa ile vita tuliwahi kupiga stories kuna siku unakumbuka na nini kipindi kile, Idi Amin na nini.
Yes. Idi Amini.
Baada ya pale ikawaje sasa, wewe kama professional mtu wa kuchora ramani, baada ya vita uliitumiaje pia professional yako?
Na ndio maana nitaka kuelezea kwamba kutokana na wakati ule mambo ya upimaji na ramani ndio kwanza sisi ndio waanzilishi, pamoja na kwamba ilikuwa ni kozi ya muda mfupi. Kwa hiyo walikuwa wamepanga kwamba baada ya pale tupelekwe nje ili tuje sasa tuanzishe idara kubwa jeshini kule ya upimaji na ramani.
Okay.
Unajua katika nchi zingine upimaji na ramani uko jeshini, sio uraiani. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo hayo.
Okay.
Sasa baadaye nafikiri ilionekana wakubwa waliamua wanavyojua wenyewe. Kwa tulibaki tunafanya kazi ya upimaji na ramani kusaidia pale makao makuu, na ndio maana mimi muda mrefu nimefanya kazi makao makuu. Zamani huwezi kufanya kazi makao makuu ya jeshi kama una cheo kidogo chini ya captain. Lakini mimi kwa sababu ya utaalamu huo nilikuwa naombewa kibali tangu nikiwa luteni usu, nimekaa makao makuu.
Sawa sawa, kwa dhana hiyo ulikuwa unasema wanajeshi wengi wanatamani kufanya kazi makao makuu au inategemea mtu mwenyewe?
Kwa utaratibu ukitoka kozi ya uofisa hutakiwi kwenda kufanya kazi makao makuu, kwa sababu pale mtu cheo kidogo kabisa cha chini ni captain, na ndio watu wanashughulika shughulika mambo ya zamzamu, utawala. Kwa hiyo sasa kwa cheo chako kidogo unatakiwa uende vikosini ukazoee kule, ukawe platoon commander, ukashughulike mambo ya ulinzi wa mipakani, uzoee zile shughuli, alafu kadri unavyopanda ndio baadaye unaweza sasa ukifanya kozi zile zingine za utawala, za staff work.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukarudi, kwa sababu jeshini kuna makundi makubwa matatu: kuna makamanda, kuna wanadhimu na kuna wataalamu. Kwa hiyo sasa kila mtu anakwenda na fani yake.
Okay.
Kama wewe ni mtu wa mambo ya ukamanda kamanda, basi unakuwa kamanda wa kikosi, kamanda wa brigade, hivyo kuendelea.
Wewe unaenda kwa makamanda.
Na kama wewe ni mnadhimu tu, kazi yako kuandika andika vizuri, kuchora mipango nini nini, unakuwa mnadhimu.
Unaenda kama unadhimu. Ukiwa mtaalam pia taaluma yako.
Ukiwa mtaalamu unakuwa kwenye taaluma yako. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni mtu wa mambo ya lojistiki, mawasiliano, namna hii.
Okay.
Kwa hiyo kuna taaluma za kila namna, na watu wengi wanafikiri kwamba kuna taaluma ambayo huwezi ukaipata jeshini. Ziko taaluma za aina zote.
Ziko zote.
Mhm.
Na mimi kwa hiyo sasa nilikuwa nachanganya mambo ya lugha na mambo ya ramani,
Lugha kwa maana ya Kiswahili,
Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa.
ya Kifaransa, lugha tatu hizo. Okay. Hiyo safi.
Okay. Kuwa jeshini ndio kumekusababisha wewe uwe imara ngangari kiasi hicho.
Kweli.
Mazoezi.
Miaka mingapi tangu ulistaafu?
Sasa ni mwaka wa 12.
Na uko fiti, alikalali uko fresh.
Nikajua jana.
Ni cheo cha ngapi kwenye jeshi hiko?
Cheo cha 5 kutoka juu, kutoka jenerali, unakuja luteni jenerali, meja jenerali, brigedia jenerali, alafu kanali.
Mm. Mm.
Kana.
Mm. Na huwa wanapanda vyeo, ni kipi ambacho kinasababisha mtu atoke sehemu fulani kwenda stage nyingine? Ni kusoma ama ni utendaji kazi mzuri?
Kuna mambo mengi, kama nilivyokueleza, makamanda wanapanda zaidi na wanadhimu kuliko watu wa taaluma, kwa sababu kwenye taaluma kwa kweli mahitaji ya nafasi yako ndio yanayokufanya upande. Na ni bahati mbaya kwamba baadaye ilionekana kwamba hata madaktari utawaona wana vyeo vikubwa, wanasheria nao wana vyeo vikubwa, wahasibu. Huko nyuma haikuwa hivyo.
Mhasibu anapanda kwenye taaluma yake, hapandi vyeo vya kijeshi.
Ya kijeshi.
Jeshi.
Unaona?
Hapo nimekuelewa.
Lakini sasa baadaye ilikuja kuunganishwa. Kwa hiyo sasa ni kama vile kila mtu sasa lazima akimbilie vyeo ndio maisha yake yawe.
Apate sawa.
Na ushauri wangu mimi ni kwamba kwa baadaye ni vizuri jeshi likawa na vyeo vya mishahara ya vyeo vya kijeshi na mishahara ya taaluma, ili watu wasilazimike
Ya taaluma. Kwenda kupambana huko kwa ajili ya kupata ya kijeshi.
Aha.
Nimekuelewa. Unaelewa mtu wa taaluma kwa mfano kama ni daktari ama kama mwalimu, si wapo wanafundisha pale shule Mkongo, si ndio? Yaani anaweza akabaki hapo hapo asipande kwa kijeshi. Inategemea sasa na taaluma yako ambapo itakulazimu usome labda masters na nini na nini, unaelewa? Lakini kamanda na mnadhimu, kamanda yeye huwa anatoka mara kwa mara, ameenda kushiriki kikosi fulani, akirudi inabidi bwana huyu apewe nishani huyu, si ndio bwana?
Hivi karudi.
Ndio unapanda hiyo kijeshi.
Tunaona
Hapo nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa mzee wangu. Na ushauri wako ni mzuri sana.
Ili tusiwe na vyeo vingi vya
Yes, kwa sababu mtu mwana taaluma naye
Vingi.
kijeshi.
anatamani, mwenye taaluma naye anatamani atoke aende kwa kikosi huko akapigana hivi ili mradi apewe nishani. Hapo nimekuelewa.
Sawa. Miaka 12 tangu ustaafu. Tumeona pia kuna baadhi ya wazee wetu walikuwa wakistaafu kipindi hicho wanahitajika pia kazini warudi. Kwako ilikuwaje? Uliwahi kuhitajika pia kurudi kazini ukakataa, ama uliwahi kuhitajika pia ukatumikia?
Hivi jeshi ipo utaratibu huo?
Upo?
Utaratibu wa jeshi upo, lakini kwa ngazi mbili.
Upo.
Ngazi ya kwanza ni ngazi ya lazima. Yaani ukishastaafu miaka 3 ya kwanza ile tangu umestaafu unakuwa bado uko kwenye orodha ya watumishi.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho hata kama ulikuwa umefanya makosa unaweza kushtakiwa kijeshi, japokuwa umeshastaafu.
Okay.
Lakini pia unaweza ukaitwa kwa majukumu, lazima uende. Sasa baada ya miaka 3 kupita, unaingia sasa kwenye jeshi la akiba. Sasa jeshi la akiba lile ni hiari, kukitokea jukumu wanakuomba, na kutokana na afya yako na rekodi yako na utaalamu wako wewe utapima.
Kwa hiyo hapo uko kwenye akiba.
Sasa hivi mimi niko kwenye akiba, nimeshamaliza ile miaka yangu 3 ilikuwa lazima ilivyokwisha basi. Inabidi sasa niombwe kama kunatokea jukumu, lakini uzalendo utakutuma tu, kama utapima, kama afya inakuruhusu unakwenda.
Okay.
Wapo wanaosema wakisikia neno jeshi wanatafsiri nidhamu. Ni hivyo?
Hapana. Hapana. Nidhamu ni kitu cha kwanza jeshini, lakini maana yake sio utii. Maana yake ni ufanisi wa kazi ile ya jeshi.
Sawa sawa.
Unajua kazi ya jeshi sio kuvaa uniform tu na sio kwenda kazini tu. Kazi ya jeshi inajulikana kwamba ni kazi ya kulinda nchi.
Nchi ndio.
Unaona? Kwa hiyo haiwezekani kamanda akakutuma nje ya wajibu uliopewa na wajibu wa jeshi. Kwa mfano, mtu hawezi akakutuma ukashughulikie mambo ya familia yake, akakutuma ukashughulikie ukaangalie mambo ya shamba lake, sijui na nini. Kwa hiyo lazima kazi ya jeshi ihusiane na jeshi lenyewe. Na kazi za jeshi kwa mwanajeshi ni mafunzo, ulinzi, kujitunza wewe mwenyewe afya yako, kwa sababu afya ni ndio mtaji mkubwa, na ndio maana jeshini hata kuugua ni sehemu ya kazi. Uwezo ukasema kwamba leo huyu ni mgonjwa akapumzike. Unaona, ili upumzike
Bwana, jeshini hata kuugua ni sehemu ya kazi.
Ni sehemu ya kazi.
sehemu ya kazi, ili upumzike lazima daktari aseme.
Athibitishe.
Daktari mwenyewe mwanajeshi.
Mwanajeshi athibitishe kwamba kweli unaugua.
Na daktari mwenyewe mwanajeshi aseme kwamba kweli huyu kulingana na hali yake.
Inabidi apumzike.
Daktari anakuangalia, hiki kijipu mbona cha kawaida hiki? Hebu nenda.
Alafu ndo huwezi kutembea sasa.
Nenda, kijipu cha kawaida hiki.
Kuuguza mtoto wako, kuuguza mkeo ni sehemu ya kazi ya jeshi, kwa sababu inakuhusu.
Ya jeshi.
Hawa ni watu wa karibu yako. Kwa hiyo huwezi mwanajeshi amechelewa, alikuwa anamuuguza mwanaye au mke wake au wazazi wake, Akathibitisha, alafu ukamwambia kwamba alikuwa nje ya kazi.
Mm. Mm.
Hapana, utamwambia tu hakutoa taarifa, lakini madhari taarifa ile itakapotokea kwamba ni kweli alikuwa anamuuguza, hiyo ni sehemu ya kazi.
Aha. Ndio maana inaitwa kuna faida na hasara zake.
Sasa nidhamu, kwa hiyo nidhamu jeshini sio swala kupewa amri na kutii tu, ni ufanisi wa kazi, kufanikisha yale majukumu. Kwa hiyo tukisema nidhamu tunamaanisha hiyo, ikiwemo pia lakini na muonekano, usafi kama kawaida nini, hiyo ni kazi za
Mm. Uliopewa.
Sio kuna jeshi unakuwa na kitambi kitambi tena inakuwaje?
sasa si unaona,
Hapo sipo. Asi tuna kanali mstaafu atatutetea.
Ah,
Ni sehemu ya jeshi kutetea watu.
na ndio maana mara nyingi utaona vijana wetu wakipewa hata mapumziko kwenda kutembea, hairuhusiwi mwanajeshi unatembea peke yako, lazima uwe na wenzako ili jambo lolote likitokea, walau kuwe na mtu wa kusaidia au hata kutoa taarifa kwenye kikosi.
Mm. Mm. Okay. Nasaidia.
Sawa sawa. Sasa kanali mstaafu Isaac, wewe ni moja kati ya watu ambao walishiriki ulinzi wa amani katika mataifa mengineyo ambao ulitoka hapa nchini. Tutahitaji kusikia hizo story. Leo tunataka story tu za kijeshi na mambo yalivyokuwa kule, ulivyokoswa na risasi pengine, labda ulivyojificha hivi, hizo ndo tunazitaka. Lakini kabla hapo tumalize na hizi protocol na mengineyo. Huwa wanajeshi wanafundishwa saikolojia ya kuishi na watu na raia mtaani, ama wanajeshi wana maisha yao, wakija huko wanaona mbona huyu jamani kitu fulani kitakiwa kifanyike busara, amempiga kofi.
Mhm.
Yaani jamaa anakuambia bwana, hao hawafundishwi labda kuishi na watu, wao wanajua njia zao. Huwa mnafundishwa ya saikolojia?
Kwanza lazima ufahamu kwamba sisi pia tunatokea huko huko.
Ndio.
Sisi ni watoto na ndugu wa raia.
Mtaani. Eh.
Kwa hiyo tunaingia jeshini tukiwa na tabia zetu za uraiani, kila mtu kama mnavyofahamu, sio kwamba tukiingia kule ndio tunafanana, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini jambo la kwanza ambalo linafanyika wakati wa mafunzo ni kutenganisha ule utashi utashi na kujilealea kwa tabia zile, ili kuelekea sasa kwenye kuona kwamba jukumu ndio kitu kikubwa kuliko nafsi.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale ndio unapoanza kupima. Kwa hiyo sasa lazima lakini katika kuishi kule ushirikiane na wenzako.
Mm.
Binadamu, yani bado ni binadamu. Kwa hiyo kuna zile tofauti, lazima saikolojia ya kumvumilia mwenzako, kumwelewa, kusuluhisha kama kuna jambo linawatatiza na nini. Lakini muhimu zaidi, kama jeshi lenyewe linavyoitwa jeshi la wananchi, ni kwamba lazima kufundishwa kuheshimu mamlaka, na mamlaka kubwa ni mamlaka ya raia.
Mm.
Kumbuka kwamba kwa mfano kama sisi nchi yetu hatujawahi kupata kiongozi mwanajeshi, wala hatutegemei wanajeshi wake ndio umpe uongozi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mamlaka ambayo tunaitumikia ni ya katiba, imewekwa kikatiba, na katiba ni swala la nchi.
Mm.
Kwa hiyo tunafundishwa sana kuheshimu mamlaka, na kwa hiyo hatutarajii kwamba askari au mwanajeshi akienda akitoka nje ataleta mgogoro
Husika.
Kwa hiyo wengine ni hulka zao.
na raia. Ni huruka zao, na pengine wakati mwingine labda wanaonewa, kwa sababu mimi kwa uzoefu wangu kuna wakati mwingine unakwenda sehemu unakuta watu ni mababe, na pengine wanashindwa kujua mapema kama wewe ni mwanajeshi.
Mm. Mm. Ah, ukiwa hujavaa nguo za, okay, umevaa nguo za kiraia sasa.
Wanakuja kushtuka, kumbe wameshaharibu.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaochukulia na ndo hapo sasa unapoleta zile mafunzo yako yale namna kukabiliana na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mzee Isaac, wewe uko fiti ya mtu azingui mtaani, labda bodaboda amekuja amekupola simu, unaweza ukamkanya?
Sasa hilo sio hata halihitaji ukanali. Hilo mimi tangu zamani hata kabla sija nani, nitamkamata.
Utaona shoni kama unasogea hivi pembeni hivi shoni.
Yuko fiti.
Nitamkamata na nitampeleka sehemu zinazohusika.
Mm.
Au utamgusa sehemu ambayo unajua nikimgusa atatulia.
Hivi Ganga, unajua kujiuliza kwa nini wanajeshi wanaogopeka? Yaani akionekana tu kavaa sare ya jeshi, mtu anaogopeka.
Bahati nzuri mimi moja ya shughuli zangu ilikuwa ni kuangalia mahusiano mazuri kati ya jeshi na wananchi na taasisi za kiraia. Unaona? Na kweli watu wengi wanaogopa jeshi labda kutokana na kiwango cha mafunzo na hivi, lakini hakuna sababu ya kuwaogopa wanajeshi kwa sababu sheria za jeshi ni kali sana kuhusiana na mahusiano na raia.
Ndio.
Ni kali sana. Huwezi kuamini, ukifanya kosa jeshini utahukumiwa kule jeshini. Ukifanya kosa uraiani hukumiwi jeshini.
Utahukumiwa.
Unakwenda kuhukumiwa kwenye mahakama za kiraia. Unaona? Hiyo yote ni kutunza nidhamu. Unaona? Sasa hatutarajii kwamba
Hivi kijeshi jeshi unaweza ukafanya kosa jeshini, ukaenda wewe ambao umefanya kosa, ukaona labda kama umeonewa, ukapeleka kesi yako mahakamani. Mwanajeshi
Kesi ya namna gani?
Umekosea ndani ya jeshi.
Hapana, iko hivi. Wewe unaweza ukakosa na wewe unaweza ukakosewa.
Ukakosea.
Unaona?
Kibinadamu sasa.
Akikukosea mwenzako mnamalizana. Naelewana. Ndivyo tunavyotegemea.
No.
Ukiona hamuelewani mnapelekana kwa viongozi. Sawa?
Ndio.
Na mara nyingi yataisha. Yaani jeshi hatuna muda wa kupoteza muda kwa ajili ya mambo ya binafsi haya, sijui mizozano hii.
Kusimama mahakamani na nini.
Tuna shughuli nyingi za
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa mzee wangu, tuhamie kule katika zile operation ambazo umeweza kuzifanya. Si mwaka ni 90 ama 92 kuwa ulienda?
92 ndio ilikuwa operation ya kwanza Liberia.
92, Liberia. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza kule.
Ilikuwa mara ya kwanza.
Na baadaye ukaenda wapi na wapi?
Baadaye niliporudi mwaka 99 nikaenda Kongo kuanzisha ile MONUC. Wacha hii ya sasa. Ile ya mwanzo ile ya Kabila Baba.
Okay.
Sisi mimi nilikuwa kati ya maafisa 7 wa kwanza kwenda kwa UN kwenda kuanzisha ile 99.
Walioenda 99 hiyo.
Zile operation kuna ni lazima mpitie Umoja wa Mataifa ama mnaweza mkaelewana nchi na nchi?
Nitakupa mfano. Hizi operation mbili zinatofautiana maumbile yake. Operation ya Liberia, Tanbat 1. Tanbat ni Tanzania Battalion. Hii ilikuwa ni chini ya OAU au sasa AU. Kwa hiyo
Umoja wa Afrika.
Tanzania iliombwa na Umoja wa Afrika pamoja na Uganda na Zimbabwe kwamba tupeleke kikosi kimoja kimoja. Kwa hiyo tulikwenda pale chini ya OAU, japokuwa ufadhili ulikuwa ni mfuko chini ya Wamarekani, msaada wa Marekani. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Hii ya Kongo ilikuwa ni chini ya UN, kwamba UN ilikuwa inataka kupeleka waangalizi kule, wanajeshi, wakaona kwamba Tanzania ni muhimu, wakaomba maafisa wawili wateuliwe kwenda kujiunga. Bahati mbaya na masharti walikuwa wameweka kwamba awe anazungumza Kiswahili na Kifaransa. Kwa hiyo nikapatikana mimi.
Ilikusaidia kwa sababu ya Kifaransa.
Kwa hiyo nikaenda peke yangu, mwenzangu alikuwa tuende naye alikuwa amekwenda nje kwa masomo. Kwa hiyo akasema, bwana nenda, hatuwezi kumpeleka mtu mwingine tusiyekuwa na uhakika naye.
Sawa, kwenye hatua ya kivita, labda nchi inapigana vita na nchi nyingine, inaweza ikatokea nchi tu yani kamua nimsaidie pasipo kiunganishi na zile jumuiya, pasipo kiunganishi na Umoja wa Mataifa. Yani inatokea tu bwana, nchi A mwenzangu B anapigwa, Bwana yeye unampigia rais wa kule, naleta majeshi tumpige huyo si ambaye anakupiga wewe, au ni lazima kuwe na kiunganishi kwamba ruhusa itoke Umoja wa Mataifa, itoke Umoja wa Jumuiya, ndio hiyo nchi nyingine ishirikiane na mwenzake kivita?
Hapana. Sisi kwa mfano Tanzania, historia yetu ni tofauti sana.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine Marekani wanatutania, wanasema mambo mengi wanaiga Tanzania.
Eh.
Tanzania.
Eh.
Kwa mfano tulivyo kwenda vita vya Uganda vya Idi Amin, tukampiga tukamuondoa.
Mm. Mm. Eh.
Wao walipokwenda kwa Saddam Hussein kule Iraq, wakasema sisi sio wa kwanza, tumefuatia Tanzania walivyofanya.
Eh. Eh. Tanzania. Eh.
Kwa hiyo wanapenda kutunani, lakini sio kwa sababu yoyote nyingine, ni kwa sababu ya historia yetu.
Mm.
Kumbuka kuanzia mwaka 62 hapa ilikuwa ni kituo kikubwa cha vyama vya ukombozi.
Mm.
Unaona, kwa hiyo tulipewa jukumu hilo na OAU wakati ule, ikaletwa hapa kamati ya ukombozi kama ambayo ilikuwa inaongozwa na Hashim Bita marehemu Brigadier General. Kwa hiyo makao makuu ikawa hapa. Kwa hiyo chini ya maelekezo na maagizo ya AU sisi tukawa tunazisaidia nchi zote hizi za kusini mwa Afrika kupata uhuru.
Ndio.
Na baadaye kwa mfano Msumbiji ilipopata uhuru mwaka 75, alafu miaka ya 90 ikapata matatizo, tulienda tulipeleka batalion kwenda kusaidia, na hatukuhitaji
Mm.
Jumuiya.
jumuiya yoyote. Haya ni mashirikiano kati ya nchi na nchi ya kirafiki.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania ina urafiki na nchi kadhaa,
Sawa sawa.
Mm.
na kupitia urafiki ule kama kuna hitajio la kusaidiana tunaweza tukapeleka majeshi na, lakini pia kwa mfano wao pia wanaweza kutusaidia vitu vingine. Kwa mfano wakati wa vita vya Kagera tulikuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa makombora.
Mm. Mm. Mm.
Tuliishiwa makombora. Tulisaidiwa na Angola,
Mm.
walituletea makombora mengi yakatusaidia
Hayo makombola ndo eh.
kufanya shughuli yetu kule tukamaliza. Na wao walipokuwa wameelemewa baadaye, nao wakawa wanaishiwa risasi.
Okay. Tuka eh eh
Tuna kiwanda chetu hapa Morogoro. Kwa hiyo walikuwa wanakuja ndege hapa zinakuja zinachukua.
zinachukua. Okay.
Kwa hiyo kusaidiana ni kitu cha kawaida na hakihitaji mamlaka nyingine yoyote.
Sawa sawa.
Sawa.
Tunasikia kwenda kulinda amani nchi nyingine, labda jeshi kikosi kutoka kwetu kimeenda kule kule, kumbe nyinyi hamwendi kupigana, mnaenda kunyang'anya silaha. Hebu tupe hiyo dhana hiyo kwa.
Ndugu mtangazaji, hilo eneo ni pana. Kumbuka ulinzi wa amani mwaka huu unatimiza mwaka wa 77.
Ndio.
Sasa katika kipindi hiki ulinzi wa amani umebadilika, umepitia katika hatua mbalimbali.
Ah.
Mwanzoni kwa mfano operation ya kwanza ya mwaka 47, walinzi wa amani walikuwa hawaendi hata na silaha yoyote.
Mm. Mm.
Wanavaa tu magwanda yao, wanakaa eneo fulani, wanazuia vikundi visipigane na nini na nini.
Wanatumia tu maneno kuongea.
Maneno ilikuwa ni kazi ya kidiplomasia, kushawishi na nini na heshima ile kwamba hawa ni watu wa UN na hivi na hivi.
Mm. Ndio.
Baadaye mambo yakabadilika kwa sababu maafa yakaanza kutokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaanza kuruhusiwa kuwa na silaha za kujilinda.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo wanakwenda kweli hawapigani, lakini wanakuwa wanajilinda ili ikitokea waweze kujihami.
Mm. Kujihami.
Baadaye wakaanza kushambuliwa.
Kwamba watu wamevurugwa,
Mm.
Aha.
Watu waangalie, sio mmekuja kuleta nini
hataki maneno yenu.
Aha.
amani, sisi tunaishi na nyie.
Aha. Kwa hiyo sasa wakishambuliwa wanajibu. Wanajibu kwa sababu sasa katika ulinzi wa amani kuna namna mbili.
Mm. Mm.
Kuna ile mamlaka kubwa inayosimamia amani au operation.
Mm.
Halafu kuna mamlaka ya nyumbani ambayo inabaki.
Mm.
Yaani haiwezekani tukipeleka askari wetu kulinda amani sisi tupoteze mamlaka. Tunabaki na mamlaka kwamba mambo yakizidi Tunaamua sisi, tunawaambia watu wetu ni nini cha kufanya, na kama ni lazima tunaweza hata tukaamua kuwarudisha.
Mm. Mm. Tukarudisha.
Tukiona hatari imekuwa kubwa, tunaomba kwamba tunawarudisha watu wetu. Kumbuka kwenda kulinda amani ni hiari. Hakuna nchi inalazimishwa kwenda kulinda amani. Wakiwatangazia na hakiki hali na sababu na manufaa ya kwenda na nini, mnaamua kwenda. Na mkienda bado hiari yenu inabaki pale pale, ila mnaruhusiwa kwamba mtoe taarifa ikiwezekana miezi miwili au mitatu kabla, ili wajue kutafuta kikundi kingine. Kwa hiyo mambo yamekuwa yakibadilika kwa miaka hiyo, na sasa hivi tuseme kuanzia miaka ya 90 ulinzi wa amani unafanyika katika mazingira ambayo sio ya nchi na nchi, ni ndani, migogoro ndani ya nchi. Kundi moja linapigana
Kundi
Yes.
na hawa sio wanajeshi, ni vikundi tu vyenye
jingine.
Vikundi tu.
silaha. Kwa hiyo hata kujua kwamba hawa ni walinzi wa amani tuwaheshimu,
Mm. Hawajui.
wakati mwingine inakuwa ngumu.
Panyarodi hao.
Wanaweza kudai heshima ambayo hawastahili. Unakuta askari mdogo ni meja jenerali, ana cheo cha meja jenerali, kwa sababu ana SMG tu, anakulazimisha wewe ufanye mambo ambayo sio ya nani. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Sasa na hatari ya kupigana imekuwa kubwa.
Mm.
Watu wetu sehemu wakati mwingine wanapigwa, wanauawa. Kwa hiyo sasa mahitaji yameongezeka, matishio yamekuwa makubwa, na mahitaji ya matumizi ya silaha yamekuwa makubwa. Kama unakumbuka tulivyokwenda Goma, ilibidi kutumia mizinga mikubwa kupambana na wale Congo DRC M23, M23 ilibidi kutumia mizinga mikubwa kwa sababu wao wale nao wana silaha kubwa.
Mm. Kongo hiyo ilikuwa. Mm. M24 ilikuwa au? M23.
Kwa hiyo kuna vikundi ambavyo vinapewa silaha kubwa za kijeshi, sio tena SMG peke yake. Kama walivyokuwa Savimbi kule Angola, alikuwa na silaha kubwa kubwa.
Mm.
Chila Savimbi.
Savimbi ndio ilitokea huko.
Sasa kwa mfano huwezi kwenda kukabiliana na majeshi ya Savimbi ukasema kwamba utaenda tu kiamani hivi nini nini, lazima
Mm. Ukiwa
Lakini ile dhana nayo ya kwenda kule kuelewana nao, bwana toeni silaha msipigane, hiyo nayo ilikuwepo, ni moja wapo.
kuna hatua tatu kwenye mambo ya ulinzi wa amani. Kuna hatua ya majadiliano, kusuluhisha.
mm.
Hiyo ni kazi ya wanasiasa.
Mm.
Anateuliwa msuluhishi kwa heshima alionayo, na mara nyingi ni mabalozi, marais wastaafu na nini.
Mabalozi wa rais mstaafu,
Hiyo inaendelea. Sasa ikishafikia hatua kwamba sasa wamekubaliana kusitisha vita na wamesaini makubaliano, sasa jeshi ndio linapelekwa kusimamia yale makubaliano ya kusitisha vita.
Vita
Vita
Sasa wakati mwingine wanaweza kusema wamesitisha, lakini baadaye vita tena
ikaendelea.
Kaendelea.
vikaunguruma.
Sasa mzee bana,
Sasa vikiunguruma, nyinyi mko katikati kule.
Mnapambana na yeye.
Sasa na nyinyi sasa lazima mtumie utaalamu wenu na vifaa vyenu kuhakikisha kwamba hamwathiriki kiasi kikubwa, kwa sababu vinginevyo wajibu wa kutunza maisha ya watu, ya wanajeshi ni wajibu wa makamanda.
Mm. Okay.
Unaona, na hatupendi kupoteza watu wetu bila sababu.
Mm.
sawa.
Sawa. Hapo hapo, na mkifanikiwa kutunza amani kwenye nchi husika, mnalipwa?
Kulipwa, siwezi kusema kwamba tunalipwa, isipokuwa kuna, kwa mfano nitakupa mfano wa Liberia.
Mm.
Liberia tulivyokwenda kule, kulikuwa na mkataba kati ya serikali yetu na AU kwamba kwa sababu kule kuna majeshi ya ECOMOG ya West Africa kule yalikuwa tunakwenda kuyasaidia.
Mm.
Wao walishapigana na kina Charles Taylor na nini, wakaumizana, wakatekana na nini na nini. Kwa sisi tulikuwa tunaenda kwa jukumu la kupokea silaha tu. Kwa hiyo kwa sababu zile nchi zilikuwa zinawalipa askari wao dola 5 5, unaona? Kwa hiyo ikaonekana kwamba na sisi askari wetu kutoka kwenye mfuko wa kuendesha ile operation na watu wetu nao walipwe dola 5 5 ili kuwaweka katika mazingira mazuri kwa kipindi hicho nani.
Kwa kipindi hiko. Sasa kuna
Lakini ni tofauti na UN. Ni tofauti na UN. Kwa mfano mimi nilivyokwenda Kongo kuanzisha, sasa pale nakuwa nawakilisha nchi, lakini nafanya kazi chini ya UN, chini ya kile kikundi tulicho nani. Sasa kwenye operation kule kuna allowance. Kwa hiyo nilikuwa nalipwa allowance kama kulingana na cheo changu na kazi zangu na nini.
sawa sawa.
Sawa.
Sasa tunasema ni hiari.
Lakini kwa UN sasa nitaka nimalizie sasa.
Sawa.
Kwa UN zile huduma mnazotoa zile za kulinda amani, nchi inalipwa.
Ah, sawa.
Unaona, nchi inalipwa kwa kila zana na kwa kila huduma na kwa kila askari, nchi inalipwa kwa sababu sasa gharama zile za uendeshaji zinakuwa ni za Umoja wa Mataifa, na wanapoamua kwamba operation ifanyike, kinakwenda kikundi kutengeneza mahitaji.
Hapo nimeelewa, inalipwa na Inalipwa kutoka kwa Umoja wa Mataifa.
Sawa. Sasa
Na kutokana na huo mfuko sasa, lakini huo mfuko unatokana na nchi zote wanachama. Sasa hivi kuna nchi, Umoja wa Mataifa una nchi 194 karibuni. Sasa wale wote wanalazimika kuchangia kila nchi kulingana na uwezo wake.
kuchangia inaweza ikawa ni fursa, kwa sababu kama ni hiari tunakaa na washikaji wanasema, bana natamani bana nipate na mimi nitoke nje kwenye kulinda amani. Sababu unaonekana kama kuna mpunga hivi fulani hivi. So, sasa mbona mnakimbilia tena kwenda kupigana kuumizana huko kwa sababu tu ya mpunga, na unasikia kama kuna wengine hawarudi, unajua. Kwa hiyo kama kuna fursa fulani na kila mtu, kila mwanajeshi pengine angetamani kupata nafasi kwenda kulinda amani.
Kwenda kulinda amani ni fursa. Wewe umeangalia upande wa hatari, lakini hatari kwa mwanajeshi ni sehemu ya maisha,
Jeshi bana, kila kitu ni sehemu yao.
Ni sehemu ya jeshi. Hatari ni sehemu.
kwa sababu tunasema hakuna zero risk. Yaani shughuli yoyote ina hatari, na kama utaangalia hatari peke yake basi utashindwa kufanya majukumu, unaona.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunazuia mtu asiingie kwenye hatari kwa kutaka, yani kwa kuchagua tu. Lakini kama ni jukumu lina hatari, huwezi kukimbia jukumu kwa sababu ya kuogopa ile hatari mle.
Kwa sababu lina hatari.
Ndio hiyo hatari ndio wanajeshi kuwa tayari kutetea nchi yako pamoja na hatari, ndio wanajeshi wenyewe.
Okay.
Na ndio maana haturuhusu kwamba uingie jeshi alafu ikija kipindi cha majukumu yenye hatari useme kwamba mimi sitaki tena, mimi nataka kuondoka.
Ukimbie. Naumwa mimi sijui nini. Ukimbie.
Hilo ni kosa.
Sawa sawa.
Tutakufunga, alafu baada ya kukufunga tutakufukuza.
Kwa hiyo ni fursa vile vile kwenda kujifunza na kupata pia fedha zingine.
Sasa kuna faida kama nne. Kwanza kuna faida kwa nchi, kwamba kazi kubwa ya wanajeshi ni mafunzo na mafunzo katika mazingira mbalimbali.
Sawa, kutoka kwa
Mbalimbali ndio.
Kukutana tu na watu wengine kule, kwenda nchi nyingine ni mafunzo.
Sawa sawa. Faida nyingine?
Lakini faida nyingine ni kutumia utaalamu ulionao, kwa sababu hatuendi kutembea kule, tunaenda sasa kwa mfano umekaa hapa umepata mafunzo, lakini hujapata challenge, hata kama umeyatumia lakini hujapata challenge kubwa.
Unaenda ku practice sasa. Unaenda kufanya kazi sasa. Umefanya mazoezi, kacheze mpira. Hujatumia.
Sasa ile hitajio lile la juu linakufanya wewe ujitest, uone kwamba kama kweli mafunzo yale
Sawa.
Yamefanya kazi. Ni kweli.
yamefanya kazi na umeyazingatia na nini na nini. Nitakupa mfano. Kuna wakati vijana wetu walipigwa pale Kakata, Liberia. Tuligundua kwamba kuna baadhi yao mafunzo waliokuwa wamepata hayakuwa makini, kwa sababu jinsi walivyo react ikawa haifanani na mafunzo.
Ni tofauti na mafunzo.
Kwa mfano mtu anapiga bomu. Tuna mabomu ya mawili kuna bomu ambalo linakwenda linapenya kwenye ukuta na ambalo haliwezi kupenya, linatawanyika. Sasa lazima upime umbali. Sasa ukipiga kwa karibu litarudi, litakuunguza, Namna hiyo.
Mbali sana.
Sasa unaona kwamba huyu alipata mafunzo lakini hakuwa amepata practice ya kutosha. Kwa hiyo kile kipindi cha kujipima, unapima kama mafunzo yale yalikusaidia.
Yalikusaidia.
Lakini pia kuna faida nyingine. Kuna faida kwa sababu mshahara wako unabaki. Kule unapewa allowance.
Allowance.
Unaona, posho.
Posho.
Sasa huku nyumbani unaweza ukatuma kwenye posho ile unaongezea tena huko, na ukirudi kama umeweka vizuri nini, unaweza ukanunua kiwanja, ukajenga nyumba, ukanunua.
Alhamdulillah wana Nyumba, usafiri.
Vijana siku hizi naona wananunua magari nini nini, unaona.
Magari ya.
Kwa hiyo fursa ndio kama hizo.
Fursa.
Na kwa nchi zingine wanachukulia ulinzi wa amani kama uwekezaji.
Sawa sawa.
Kwa mfano Bangladesh, wao wanachukulia ulinzi wa amani kama ni fursa ni zao la pili kwa kuingiza fedha za kigeni za nchi. Yaani wao kila operation wanapeleka labda brigade 3, 5. Yani
Bangladesh ni kiboko.
Kitega uchumi.
wanatumia kama kitega uchumi. Kwa hiyo sisi hatukusudii kufika huko, lakini kwa faida ya watazamaji ni vizuri wakafahamu kwamba kuna nchi zimegeuza mambo ya ulinzi wa amani kama ni kitega
Okay. Kama kitega uchumi.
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 Mzee wangu na story nyingi sana na muda wetu umekuwa ndivyo sivyo hivi. Angalau mkasa mmoja hivi labda ulishawahi kukosokoswa hivi na risasi hivi huko kwenye operations ulizowahi kushiriki, ama ulikuwa ndani tu ukiongoza watu?
Na risasi. Chora ramani sasa hapo.
Ngoja mimi
Hujawahi kukanyaga bomu kama Sisu? Babu wa Sisu.
Ile vile ile babu.
ngoja nikueleze vizuri.
Tukimalizia hapo.
Shughuli zangu mimi ni kutangulia. Kwa hiyo ni shughuli ya hatari zaidi, kwa sababu natangulia kabla ya kikundi kikubwa.
Ya hatari zaidi hiyo. Wanakutoa chambo.
Unaenda kuchora ramani sasa kwambie bana muhimu yani.
Mambo yamekaaje, hatari iko wapi na nini na nini na nini. Kwa hiyo lazima niwe mwangalifu sana, kwa sababu nikipata tatizo kule hawa hawatapata majibu.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona, kwa hiyo nitakuwa nimeharibu ile nani. Kwa hiyo natakiwa niwe na uangalifu sana na tahadhari kubwa. Unaona, kwa hiyo haikuwahi kutokea, ingawaje wakati mwingine wa baadhi ya wenzangu ilitokea, lakini kikundi kikubwa kikija, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini kwa sababu sisi tunapotangulia tunakuwa wachache na tunakuwa tuna uhuru, yani unachohitaji kinacho kikubwa sio kujiingiza kwenye hatari, kikubwa ni ufanikishe, uende urudi ukiwa salama, ili kundi kubwa lisije likaingia kwenye hatari.
Sasa hivi bila shaka teknolojia imerahisisha sana shughuli zenu, eh? Na ungetamani miaka irudi nyuma hivi, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaenda sehemu kwa kutumia tu makompyuta vidude dude bana, ukatoa bana, oh, njoeni,
Sana sana.
Google Map.
Saizi unaweza ukatuma drone ikamaliza mambo yote nini nini nini, ikakuletea,
sio lazima uende urudi. Chungulia kule wako.
Ushajua.
una print picha yako pale nini nini,
Bana, kuna wauni wamejificha kwenye mti pale.
Wapo.
Pale ndo pa kuanza nao.
Kiukweli Ganga inabidi tumpongeze sana Kanali kwa sababu kwa kipindi kile teknolojia ilikuwa chini, alafu kwa kiasi kikubwa kafanikiwa. Kwa kila mission anayoenda na amefanikiwa mpaka sasa hivi tutakuona upo strong nini?
Umeinspire wajukuu nyumbani. Wapo wanasema natamani kuwa kama babu.
Watoto
waingie jeshi.
Au wameogopa stori zako?
Hapana, mimi sipendi kushawishi ndugu zangu waingie jeshi, ila akitokea mtu nitamsaidia
Sasa hapo kuna swali, jiulize kwa nini?
kwa sababu mimi sikushawishiwa na mtu.
Okay, ni wewe ulitaka ndio.
Yes.
Na jeshi sio chombo cha kumshawishi mtu, kwa sababu unajua kufanya kazi ya hatari ya kushawishiwa ina maana utakuwa kila wakati unasema labda kama
Ni yeye.
Singekuwa
nisingeingia labda.
Msinge
Kwa hiyo unatakiwa maamuzi yako yawe mwenyewe, kama tunavyosema kwamba mtoto akililia
mwenyewe ndio.
wembe.
Wembe.
wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe.
Okay.
Mzee Isaac Kanali, sisi tunakushukuru sana.
Mungu akubariki sana kwa hii picha ambayo umetupa na hadithi hizi. Tulitamani kusikia hizi simulizi. Kwa hiyo sisi tumefurahi. Mungu akubariki bana.
Nashukuru.
Sisi tumemaliza kwa hapo.
Nashukuru sana.
Na mambo mengi, lakini sisi kwa hapa tuseme tumemaliza.
Muda kidogo unakimbia sana. Mungu akupe afya njema, uendelee kuwa strong. Tunatamani kuendelea kuona na kukutana mara kwa mara pia tukipiga story kama hizi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Sawa mzee, shukrani sana.
Asante, asante.
Okay.
Mubarak.
Shukrani bwana, yuko fiti. Yuko fiti mzee.
Yuko sana sana sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.